Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunazidi kupeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana. So leo 255 bwana, kumeweza kuhappen jambo ambalo limeweza kufunga midomo asilimia kubwa sana watu wengi sana, kwa sababu of course ukiwa unafanya kitu kikiwa kinazidi kuelevate kila siku au kinazidi kukua kwa namna moja nyingine, basi kina advantage mbili, lakini pia kina disadvantage zake. Advantage ya kwanza kinakufanya pia unakuwa confidence, lakini pia unakuwa comfortable, lakini pia advantage ya pili kinakufanya pia ujikute kwamba unaendelea kupata motivation ya kuendelea kufanya kile kitu kwa ukubwa zaidi. So hivi ni vitu ambavyo of course vimekuwa vikionekana dhahiri shahiri kwa moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amezidi kuelevate katika namna yake na amezidi kupata comfort katika namna yake kutokana na music ambayo amekuwa akiproduce. Lakini katika disadvantage basi amezidi kupata maadui wengi sana ambao hawapendi maendeleo yake katika kufanya mziki wake, lakini pia mahusiano yake, lakini pia na real life situation ambayo anaishi, wengi wao wamekuwa wakichukia kwa kiasi kikubwa sana. That's why kuna vikwazo vingi ambavyo amekuwa akipitia, lakini pia vitu vingi sana ambavyo amekuwa vikimface, na hivi vyote vikitaka ashindwe kuto kuendelea kufanya kile kitu ambacho amekuwa akifanya always kila siku. So mbaya zaidi bwana ni kwamba ameweza kuwa show up na kuweza kuwaonesha ukubwa wake jinsi ulivyo, kwa sababu yupo right now kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, moja kati ya macelebrity wakubwa zaidi kutokea 255 na moja kati ya watu ambao wamekuwa anakuwa kila siku kwenye mziki, lakini pia kwenye biashara zake. Kila siku amekuwa akifanya vitu vya tofauti, kwa sababu tumeona kwamba ni moja kati ya maartist ambao wameutransform mziki kutoka kufanya mziki peke yake na kuwa kwamba ni waimbaji ambao wanakuwa ni wawekezaji pia, kwa sababu wamefanikiwa kufungua media na betting, lakini pia na platform mbalimbali ambazo wamekuwa wakishirikiana nazo kufanya kazi, lakini pia ni ambassador kutokana na ule wingi wa followers ambao yuko nao na engagement kubwa ambayo watu wanakuwa wanamfuatilia na vitu kama hizo. So inampa power kubwa kujikuta kwamba yupo katika mazingira mazuri ya kuendelea kutengeneza maokoto na kuwa na mianya tofauti tofauti ya kutengeneza makoto. So hizo strategy bwana Zuchu naye amekuwa akiziadapt kila siku na zimekuwa zikimpa ofa kubwa sana kujikuta kwamba anakuwa mtu wa tofauti katika ufanyaji wa maamuzi, lakini pia kujikuta naye anapenda kuelevate kila siku, kwa sababu anasema kwamba ukiwa umekaa na matajiri basi always na mwenyewe utakuwa tajiri, na ukikaa na maskini basi always na mwenyewe utakuwa maskini. So hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye real life situation na kila siku vinazidi kuexist. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kitu kibaya zaidi ambacho kimetokea bwana, ambacho of course idadi kubwa ya watu bwana imeweza kushangazwa kutoka kwa Zuchu ni baada ya Zuchu bwana kuanza kureveal vitu ambavyo amekuwa akivifanya behind the scene, kwa sababu sio kila kitu lazima aanze kuonesha step 1 mpaka step ya mwisho. Hiyo ni special motivation kwako binafsi, lakini kuonesha result ndo wengi ambao huwa wanapenda, kwa sababu wanaamini sometimes pia watu wana block yale mafanikio yako ambayo unataka. So kwa siku ya leo kupitia mtandao wa Snapchat bwana Zuchu, ambako huwa mara nyingi anapenda kureveal maisha yake, aliweza kuonesha baadhi ya picha ambazo alikuwepo kwenye mjengo wake ambao ulikuwa bado haujaweza kumaliziwa finishing na vitu kama hizo, vitu vingi sana vilikuwa bado havijakamilika, lakini ameweza kuwashangaza zaidi baada ya kuweza kupost picha ya mjengo ambao umeweza kukamilika na kuweza kuonesha kwamba hapa ndipo ambapo hili ndo kasri lake la kwanza ambalo ataanza kuishi hapo, japokuwa hiyo sio nyumba ya ndoto yake, lakini kwa movement ambayo alipiga basi anamshukuru Mungu kwa kile ambacho ameweza kukipata. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimeweza kuprove kwamba mziki bwana sio industry tu ya kuweza kufanya for leisure, lakini ni business ambayo inazidi kukua kila siku, kwa sababu mzunguko wake wa pesa pia unazidi kukua, kwa sababu watu wana invest pesa nyingi, wanawekeza pesa nyingi kuhakikisha kwamba production inakuwa vizuri kuanzia studio, lakini pia production yeye mwenyewe bwana kuweza kuhakikisha bwana video yake inakuwa kali, lakini pia wewe mwenyewe kujiandaa kuwa na stylist na vitu kama hizo, location kwenda kushoot, kuwa na dancer, kuwa na teams, lakini hivyo vyote bwana vinakuja kucombine together na kuonesha kwamba investment ambayo mtu anakuwa anaifanya basi inakuwa ni payout Pale ambapo anakuwa anaona mafanikio anakuwa anayapata kwenye kile kitu ambacho amewekeza. So well and good kwa mafanikio haya ambayo tunakuwa tunayaona yanazidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba mziki kutokea hapa 255 umezidi kuelevate na unazidi kuwafanya pia watu wanazidi kuokota pia maokoto mengi kila siku, kwa sababu tunamwona msanii kama Diamond Platnumz anazidi kufanya makubwa, anafanya ma investment ambayo ni makubwa zaidi na ni mazito ambayo anatoa ajira kwa idadi kubwa ya watu. Lakini pia hata kwa Zuchu ameweza kuonesha vitu vyake vikubwa kama hivi nyumba ambayo ni moja ya gharama kubwa, expensive. So hiyo ana magari ambayo ni expensive pia. So hivyo ni vitu ambavyo dhahiri shahiri vinaonesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu wa aina gani na anazidi kukua na kufika levels ambazo zinakuwa ni kubwa, kwa sababu hata sehemu ambayo amepanga Madale pia ni sehemu ambayo sio ya kitoto, kodi yake almost takriban USD 1500 hivi, yani ninaenda kama milioni 3 hivi. So hiyo inakuonesha kwa mwezi, so inakuonesha ni mtu ambaye kipato chake pia yuko vizuri. So well and good, hivyo vyote vinazidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo music inazidi kuwa kubwa zaidi na kiwanda hichi kinazidi kukua zaidi. So project inayofuatia wengi wao wamekuwa kitaji kuweza kuhakikisha wanalitako soko la nje ili kuhakikisha pesa pia za kigeni zinazidi kuingia kwao kwa kuweza kuperform kwenye mashow makubwa, lakini pia kwa kuweka cloud iwe kubwa zaidi, kuokota maokoto mengi sana kwenye digital platforms. So hivyo vitu vyote vitazidi kuongeza pia chachu kubwa kuzidi kuokota pesa nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hivi ni vitu ambavyo vinazidi ku blow up sana na kuleta attention ambayo sio ya kawaida kwenye industry na kuzidi kuwapa hasira pia baadhi ya artist ambao bado hawajaweza kufikia zile levels ambazo wasanii wakubwa wamezidi kufikia, lakini pia zinazidi kufanya pia kupata inspiration pia hata personally kwa wale artist ambao wameweza kufika level fulani ili kuzidi ku elevate kufika levels ambazo wasanii wa Nigeria wamekuwa wanaishi. Naona msanii kama vile Davido, Burna Boy wamekuwa wakimiliki magari expensive zaidi duniani, wakivaa vitu ambavyo ni expensive vitu duniani kama vile saa za Rolex, Bugatti, Chiron, lakini pia Richard Mille brands ambazo ni kubwa sana. Magari wamekuwa wanakiendesha magari ya kifahari zaidi kama Urus Performante, Urus, Lamborghini ambayo ni bei ghali zaidi. Kwa mfano Urus, Lamborghini hiyo ni Performante Spider, Lamborghini hizo wana ma G-Wagon, wana magari Maybach. Hivyo ni vyote aina gari ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, wamekuwa wakizipurchase Ferrari na vitu kama hizo. So hata kwa wasanii kutoka hapa TZ 255 tunakuwa tuna wish na waanze kufanya vitu vikubwa kama hivyo vya kuweza kubuy ma private jet na vitu kama hizo. Hiyo itazidi kuwapa ile influence ya kuweza kuonesha kwamba mafanikio yao yamezidi kuwa makubwa, lakini pia kuonesha kwamba ile hustle ya kuweza ku elevate katika mziki imezidi kuwa kubwa zaidi na kuwa na cycle kubwa zaidi ya pesa au mzunguko mkubwa sana wa pesa. So hata kwa Zuchu pia imekuwa ni kitu ambacho kinazidi kumuinspire zaidi kutaka kufika hizo level ambazo wapo wasanii wakubwa zaidi duniani na wamekuwa wakiokota pesa nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.